Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatenda kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram rasmi ameamua kuwaaga Clouds na ameandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa akijaribu kuwashukuru kwa sababu wamekaa nao kwa muda mrefu sana. Tunafahamu kwa sasa yeye ameweza kutoka na ameenda kuwa mtangazaji wa King Kiba. Kwa maana yake amewaga rasmi watu wa Clouds, bosi wake Joseph Kusaga na watu wengine wote ambao alikuwa akifanya nao kazi. By the way, ni maamuzi, lakini Baba Levo anakuambia kwamba usije ukajutia baadaye, kwa sababu kule unakoenda bado media ni changa. Lakini media changa pia inahitaji watu ambao ni wabobezi, watu ambao ni wataalamu ili kuweza kuikuza. Kwa sababu hata Wasafi pia kipindi inaanza watu walisema hivyo hivyo, kuna baadhi ya watangazaji walitoka vituo vingine wakasema kwamba imeenda kupotea kwa sababu bado ni changa, lakini sasa hivi imeshasimama na ni kubwa. Kwa hiyo Alikiba naye pia itakuwa kubwa zaidi kwa sababu tayari ameshaanza kuchukua manguli, watangazaji nguli ambao wana majina hapa Tanzania. Mwijaku ameweza kuposti picha yake akiwa Clouds. Alikuwa bado yuko studio, bado ni mtangazaji wa Clouds FM. Na akasema kwamba anapenda kuchukua nafasi hii kusema asante kwa Clouds Media Group. Akasema kwamba mmejifunza na kunifungulia dunia. Sina mengi but najua nilipotoka mpaka hapa nilipo, upo mchango mkubwa sana wa Clouds Media Group. Asante kwa Sheba Kusaga, ulikuwa zaidi ya bosi kwangu katika kunifunza na kunihusia mema katika maisha yangu, na ulitamani ndoto zangu zitimie na zikatimia kwa kunishika mkono. Nasema asante sana. Seba Maganga, umekuwa kaka rafiki na wakati huo huo umekuwa bosi wangu, bosi mwema kwangu. Oh God, wewe ni hazina ya taifa kwa upande wa media. Nitaendelea kuenzi mazuri yako kwangu. Shaffih Dauda, nasema asante kwa kunishika mkono. Simu yako ya alfajiri ilikuwa ya nguvu na ishara ya ushindi kwangu. Look at me my boss now. Nimekuwa naenda kujaribu challenge sehemu zingine. Nasema asante kaka, Mungu akuepushe na husda. Akaweka timu leo tena, asante for the strength mlionijengea as a family. Asante, naombeni sana samani kama kwenye safari yangu ya maisha niliwahi kuwakwaza kwa namna moja au nyingine. Tambueni kuwa ni utani na tabia ya ucheshi wangu kwenu. Nawatakia kila la heri kwenu. Mmepoa team Clouds Media Group. Nitawaheshimu siku zote katika maisha yangu. Wacha nijaribu challenge sehemu nyingine na tuombeane dua inshallah. Neno langu kwenu usiku huu ni hili. Clouds Media Group mkiongozwa na MD Joseph Kusaga. Isaya 41 mstari wa 10, basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Amen. Ask Mwijaku hatukufundishi, see you at the top. Huyo ni Mwijaku akiwaaga waajili wake wa zamani Clouds Media Group, na ameamua kuondoka kwenda kutafuta challenge nyingine. Baba Levo alikuwa ni mtu wa kwanza kuja kucomment hapa, akamwambia kwamba hii ndio tafasiri ya tamaa, unafiki, usaliti. Ila kiukweli Clouds walipaswa kutambua umuhimu wa Mwijaku kwenye media yao. Wangefukuza watangazaji hata wawili ili nafasi yako ibaki pale pale. Wehu wa nafasi yako ibaki pale pale. Okay? Kwa maana yake yeye anakuambia kwamba ulichokifanya ni usaliti, tamaa na unafiki. Lakini pia anakuambia Clouds Media wangetambua mchango wa kwake, Mwijaku pale Clouds, kwa sababu ni mtu ambaye kidogo alikuwa anachangamsha genge. Basi kwamba Gardner, Bidazeni, DJ Feti waliondoka, walijiona washayaweza na wakarudi kwa kupiga magoti. Yamewashinda, ogopa sana matajiri, msukule unahama labda kifo tu. Okay? Sasa Mwijaku, napokea shukrani kwa unyenyekevu nikiamini umeendelea na utaendelea kuwa bora zaidi katika uwanja wa maudhui.
Mungu akubariki sana. Unasema kwamba ukiacha bange una akili sana mzee. Unasema kwa hiyo zile klipu za kucheza ndani ya kipindi cha leo tena ndo zimeishia hapa au mwendelezo ni kule Crown. Wanasema kwamba Mwijaku, kabla hujachukua nafasi naomba niongee na Watanzania aliyeweka. Wanasema kwamba mtu wa maana ni Millard Ayo tu, yaani wale wengine wote tamaa ndo zinawapeleka puta. All the best lakini mzee. Huyo hapa Jonijo akasema kwamba mtu wa maana kabisa Mwijaku, karibu karibu tena huku kwa King Kiba. Anasema kwenye unaenda umeulizia Alikiba kuna mahali pa kucheza kama hapa au unaendelea tu unaenda tu ili mradi, maana tulikuzoea kuwa unacheza pale CLOUDS. Anasema kitu ambacho haujui mimi nauza vitu used, okay. Wanasema kwamba mtu wa maana kabisa, expensive life, na soon tutakuita Galiba Foundation. Saini yako tu T milioni 30. Wewe ni hatari mzee baba. Da, nimelia sana toka ulivyotambulishwa, nilikuwa nacheka mwenyewe nikifanya kazi kisa maneno yako, ukiwa hutaki kutulizwa na wenzako. Leo tena unaondoka. Da, nimeumia kweli kweli mzee baba, lakini hamna namna, kila laheri uendako mzee. Huyu anasema kwamba unaenda kuwa chawa tu huko, huna lolote. Kiba bado ana copy na kupesti kutoka kwa Diamond. Yaani kaona Diamond ana Baba Levo naye kachukua Mwijaku ili apate utelezi. Kwamba naye pia ameamua kumchukua Mwijaku ili mambo yaweze kwenda sawa. Sasa Mwijaku unasemaga umesoma, sikatai, inawezekana ukawa umesoma kweli, ila kwenye kuandika ndugu yangu hapana. Huwezi. Maandiko yako mengi sana ni ya hovyo. Huwezi kuandika, labda kama kuna mtu huwa anakuandikia kwa jinsi unavyoandika, halafu kamwambia mtu umesoma, anaweza kukukatalia na atajiuliza maswali, hivi huyu kasoma kweli? Jitahidi kwenye kuandika, au kama unaandika haraka haraka kabla hujaposti, isome tena posti yako ili ujue umepatia au umekosea, maana maandiko yako mengi unakuwaga umekosea sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Uweke comment yako hapo chini na sitakutana nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GS Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts